Goma la Harmonize ambalo alituahidi kuwa ataliachia siku ya leo, siku ya Ijumaa ya tarehe 23, tayari ameshaliachia. Na kwenye hili goma yuko Awilo Longomba, lakini pia yuko mtu mzima H Baba. Na watu wengi hapo wanajiuliza inakuwaje H Baba kuingia kwenye magoma kama haya, sababu H Baba ni mtu ambaye kweli alitamba huko nyuma na huko nyuma alikimbiza kwa kiasi kikubwa, lakini kwenye game this time tumeona kabisa akipotea, kwamba hakuwepo kabisa kwenye game. Lakini watu wengi wanasahau kwamba H Baba kuna ni sawa huko nyuma alikuwa anakimbiza, lakini H Baba kuna baadhi ya mangoma yalikuwa ndo mangoma yake, yani hata ukichukua msanii mwingine yote ukisema apige kwenye hiyo upande wa hiyo mangoma kama hayo, ni kwamba hawezi akafiti kama atakufiti H Baba. Kwa hiyo hata Harmonize alizingatia kitu kama hicho, aliona kabisa kwamba kwenye hili goma ni lazima tu H Baba aingie kati, maana ndo magoma yake. Na kama tunafahamu H Baba ni mtu ambaye alisifika sana kwenye upande wa mauno, yani kukata mauno, yani mauno fulani vya Kikongo ya Masebene. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo H Baba kuwa anafiti 100%. Lakini pia tunafahamu Awilo Longomba ni mtu fulani wa magoma fulani ya kuruka ruka, yani ya kama tunafahamu masebene yale. Kwa hiyo Awilo Longomba ni maeneo kama hayo anayapiga ama anayatandika. Kwa hiyo kwa H Baba ukimchanganya na Awilo Longomba ni tayari wanafiti ama wanaingia sehemu moja ambayo hawezi wakakosea. Ni tofauti sana ungemchukua labda mtu mwingine, labda msanii mwingine wa kizazi hichi, labda kama Ibra ama msanii mwingine wa kizazi hichi, kwamba asingeweza kufiti kama vile angefiti H Baba. Lakini pia Harmonize, pia watu wengi walikuwa wanasubiri sana kumuona Harmonize ataimbaje kwenye hii ngoma, maana tunafahamu H Baba kweli anapatia maeneo magoma kama haya, lakini pia Awilo Longomba ni maeneo yake, lakini Harmonize hatujamuona sana kwenye mangoma kama haya, mangoma fulani ya kuruka ya masebe. Lakini pia Harmonize ameonyesha uwezo wake kwa kadri ya uwezo wake, ameweza kuonesha kwamba yeye ni mtata na kweli hajakosea na hajatuangusha, amepiga vile vile. Lakini ngoma ukicheki ni ngoma fulani ya huko nyuma Awilo Longomba amekuifanya kama vile wamefanya kama vile ni remix, lakini sio remix, ni ina muundo kama wa remix. Maana tumeshasikia kwa nyuma miaka ya nyuma kidogo, kwa ambao tulikuwepo kipindi hicho. Kama wewe hapo haukuwepo, basi endelea kusikiliza hapa tukuambie ilikuwaje. Hii ngoma ukisikia vizuri pale piga Awilo, Awilo ya vitu kama hivyo, ni ngoma ambayo imeshawahi kuwepo huko nyuma ya Awilo Longomba. Kama ulikuwa hujaifahamu ama hujakusikiliza, basi unaweza ukaitafuta hapa chini ya Awilo Longomba, kwa sababu Awilo Longomba utapata maneno vitu kama hivyo, utaipata hiyo ngoma na utaweza kuisikiliza na utaona je kwamba wameingiaje, kwamba wamefiti ukifananisha na ile ngoma na hii, au wamepotea kabisa. Lakini pia hii ngoma ni ushuhuda wa wazi wazi kwamba mziki wa sasa hivi wa Tanzania sio mziki wa kipindi hicho, yani sasa hivi umepiga hatua kubwa. Wasanii kama Awilo Longomba kuja hapa nyumbani na kufanya mziki na wakina Harmonize, hiyo ni wazi kabisa mziki umekuwa sio rahisi sana kuchukua Awilo Longomba eti ukamchukua tu umweke kwenye nyimbo yako, sio rahisi kihivyo. Kama ingekuwa rahisi basi tungeona ngoma kibao sana za nchi zingine mbali na hapa Tanzania, labda kutoka Botswana huko South Africa wameweza kumchukua Awilo Longomba na kufanya naye nyimbo. Lakini pia ni wazi kabisa kwa tumeona, tumeshuhudia kwa nyuma kidogo Koffi Olomide akiimba na wasanii hapa nyumbani Tanzania, na hivyo ngoma zikaenda viral. Ni kwa hiyo zote mbili ni ushuhuda kwamba muziki umekuwa kwa kiasi kikubwa na muziki wa sasa hivi una faida. Kwa hiyo kama wewe ni mpambanaji na unataka uingie kwenye game la muziki, kwa hiyo mimi nakupa tip kama hiyo, kama muziki sasa unalipa, kwa hiyo pambana, wengine na wewe utatusua. Lakini pia nimependa ubunifu wa Harmonize. Harmonize ni mtu mbunifu na ubunifu wake huwa anauonesha wazi, maana kwenye hii nyimbo ameweza kuimba kile kilugha ama lugha ambayo wanaitumia Wakongo. Sijafahamu ni lugha gani, labda next time nikifuatilia nakuja kuambia ni lugha gani ya Kongo ambayo wanaitumia. Na hiyo ni lugha wameimba vizuri sana. Harmonize ameweza kuichanganya, sema tu sijajua, ingekuwa najua basi ningekuimbia na mimi kidogo hapa. Iko hivyo. Lakini pia mtu mzima Awilo Longomba hajicheza mbali, naye amegusia gusia maneno ya Kiswahili, na hivyo pia tunazidi kujivunia kwamba Kiswahili kinaenda viral. Msanii kama Awilo Longomba anaimba Kiswahili, lakini Awilo Longomba sio kama mara ya kwanza, ameshawahi kuimba Kiswahili huko nyuma before huko kwenye mangoma yake akigusia na Kiswahili kidogo, lakini hata humu ndani pia kagusia kidogo Kiswahili. Lakini pia mtu mzima H Baba kaweza kuimba vizuri, yani vizuri, yani hajakosea, yani ndo mahala pake. Yani mi sina wasiwasi na H Baba kwa sababu namfahamu, ni mtu ambaye ndo mahala pake, yani ndo mtu ambaye ndo kiwanja chake, yani kama vitu kama hivi hapa. Lakini pia tukija kwenye upande wa ujumbe, ujumbe hapa nasema no, ujumbe humu ndani uweze kusema ndio unakaa unasikiliza ujumbe wowote, nadhani utakuwa unapoteza muda. Lakini pia hii ngoma ni ngoma ya kujirusha, watu wa maklab basi ndo mahala pake hapo, basi mnaweza mkajirusha na kuajiachia 100%. Na watu wengine wanajiuliza na kwa ajili nyimbo hazina ujumbe? Hapana, nyimbo zipo za aina nyingi, zipo za aina tatu, na sehemu zote hizi wasanii ni lazima wazikave. Sehemu za kujirusha, za kujiachia, ya lazima kave. Lakini pia nyimbo za ujumbe lazima waimbe, lakini pia nyimbo ambazo zinafanya mtu akae atulie asikilize, nyimbo za kuhuzunisha ni wasanii ni lazima waimbe. Lakini pia nyimbo ambayo itafanya mtu achangamke changamke, hata kama sio club, itafanya mtu unachangamka changamka, nyimbo zote kama lazima waimbe. Yani hauwezi mkabezi nyimbo zote mnasikiza zina ujumbe, nyimbo zote za kusikiza ujumbe, hapana. Lazima kuna watu wengine itabidi mfurahi kidogo na kuna mangoma yenu. Lakini pia ukiwa kama msanii ni lazima uchanganye ladha zote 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 za upande wa maklab watu waruke, upande wa kusikiliza waruke, upande wa kuhuzunika huzunika watu wahuzunike. Huyo ndo msanii ambaye anakuwa na asilimia za kufanya vizuri kwenye game kuliko yule ambaye amebase upande mmoja muda wote tu anahuzunika muda wote, au mwingine muda wote tu yeye ni kuruka tu, ni mtu wa kurukaruka tu. Hapana, inakuwepo sio kitu kizuri kwa msanii. Na Harmonize ameonyesha wazi huwaga hachezi sana maeneo kama hayo, hachezi mbali sana maeneo kama hayo. Yani upande wa club utamkuta, upande wa kuhuzunika utamkuta, upande wa ujumbe ujumbe utamkuta. Kwa upande wangu nasema ngoma ni kali, lakini ngoja tupite upande wa mashabiki tuone wanasemaje kuhusiana na hili ngoma upande wa comment section. Ya, kuna huyu wa kwanza amesema gonga like. Kuna huyu mwingine amesema kama anamkubali Harmonize basi gonga like hapo chini tujuane. Kuna mwingine anaitwa amesema kama anamkubali legend Awilo Longomba, hebu gonga like hapa. Anaitwa Mkali amesema H Baba, kama umemsikiza H Baba vizuri, gonga like hapo tujuane. Hivi sijui kwa nini watu wanapenda sana kusema gonga like, gonga like. Naona hapa comment asilimia kubwa wamesema gonga like, gonga like, ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo hebu niishie hapa upande wa comment, kama vile zinakopo zinajirudia rudia. Ya, iko hivyo. Na hii ni Friday News. Follow kwenye ukurasa wetu wa Instagram kama Friday News, lakini pia subscribe hapo chini.